Halo, habari tena kwa mara nyingine. Kwa majina naitwa Harry Mwijage. Karibu katika Nondo za Mwijage au Mwijage Mindset. Kama unaona video hii kupitia Facebook, itakuwa inaitwa Facebook account inaitwa Harry Mwijage, na kama ni Instagram ni Mwijage Mindset, na kama ni YouTube jina ni Harry Mwijage. Sasa nataka niendelee kuongea kuhusu skills ambazo zinawasaidia watu wanaofanya biashara mtandao au network marketing kuweza kufanikiwa. Leo nataka niongelee moja ya skill muhimu sana, inaitwa DMO au daily routine au daily method of operation. Kwa nini daily method of operation au DMO ni kitu cha muhimu sana katika biashara yako? Ninaposema kuhusu DMO au daily method of operation, hii ni timetable ambayo wewe mwenyewe umejiwekea, ambayo unaifuata every single day ili uweze kufikia malengo yako. Ni rahisi sana kwa mtu ambaye networker yeyote, ni rahisi sana kwa huyo mtu kwa networker kuacha kufanya vitu sahihi katika biashara yake na kupoteza muda bila kufanya chochote ambacho ni productive. Nimekutana na watu wengi sana, networkers wengi sana ambao hamna wanachokifanya kwa siku nzima. Yani hajui anafanya nini, akiamka anafanya nini, anafanya kitu gani, anaelekea wapi, hajui kitu gani anafanya kwa muda gani. Sasa wewe kama mjasiriamali ambaye unaanza katika hapa, unakuwa huna bosi, na hicho ni kitu kikubwa sana ambacho nimekifundisha. Kuna video yangu nyingine nzuri sana inaitwa makosa makubwa ambayo wajasiriamali wanaoanza wanafanya. Okay, hii inaitwa lack of structure. Okay, sasa nataka nikusaidie kuwa na DMO au Daily Method of Operation itakusaidia wewe kuweza kufanikiwa sana. Nikisema DMO narudia tena, maana yake nini? Hii ni ratiba ambayo umeiweka, unaifuata kila siku ili uweze kukamilisha malengo yako. Kama wewe unafanya biashara mtandao au network marketing, bila shaka unajua kabisa kuna skills kama saba hizi ambazo lazima uzijue na lazima uzifanye kila siku. Skill ya kwanza ni kutafuta watu, kupata watu sahihi, watu ambao ni wafanyabiashara. Skill ya pili kupata wateja ambao utanunua bidhaa yako au huduma yako. Skill ya tatu ni kufuatilia wale watu. Okay, skill ya nne ni namna ya kuwapigia simu. Okay, kupromote mikutano. Zipo skill saba, siwezi kuziongea zote. Lakini sasa unapofanya biashara yako kila siku ndipo itakapokuonyesha kwamba wewe utafanikiwa au unapoteza muda. Kuna watu wengi sana wanapoteza muda katika biashara, wanapoteza muda, na huyu ni mtu ambaye hajui akiamka asubuhi anafanya nini, hajui muda gani anasoma kitabu, hajui muda gani anajifunza skills, hajui muda gani anatakiwa apige simu kualika watu, hajui muda gani anafanya prospecting au kutafuta watu wapya, hajui muda gani anakutana na anafanya presentation au anakutana na watu kuwaelimisha kuhusu bidhaa au dawa. Okay, au dawa kwa mimi ninayofanya biashara ambayo ina dawa au huduma yako ambayo unahudumia. Okay, hajui muda gani anakaa na timu yake kuifundisha. Hajui muda gani ambao ni muda wa kufanya presentations au kualika watu kwenye mikutano. Okay, sasa nataka nikusaidie ili uweze kufanikiwa sana katika biashara yako. Ni kwamba lazima utengeneze DMO au Daily Method of Operation. Hichi ni kitu cha kawaida kabisa katika biashara nyingine yoyote. Katika biashara ya mtandao network marketing, watu wengi wanafeli kwa sababu hawana daily method of operation. Kwa kifupi ni kwamba kama mtu anafanya kazi, kama wewe ni mwalimu au engineer, umeajiriwa katika kampuni fulani, unajua kabisa kila siku asubuhi ninapoamka naelekea sehemu fulani, nitapeleka ripoti fulani, taripoti muda fulani, huu muda fulani ni wa lunch, okay, muda huu takuwa nafanya kitu hichi. Na hizo ni ratiba ambazo umeandaliwa na bosi wako tayari. Sasa unapofanya biashara ya mtandao au network marketing, wewe ndio bosi mwenyewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe unatakiwa ujisimamie na ujiongoze. Watu wengi wanapenda kuwa na timu kubwa, wanapenda kuwa na influence, lakini wale watu wenyewe hawana discipline kwa wao wenyewe. Kama wewe huwezi kujiongoza na kujisimamia, huwezi kuongoza watu wengine. Kwa hiyo ndio maana kitu cha kwanza lazima utengeneze daily method of operation. Okay? Na hii daily method of operation yako au DMO au daily routine yako ina vitu ambavyo lazima uviweke. Kitu cha kwanza unatakiwa ujue muda gani unaamka asubuhi. Okay, kitu cha pili unatakiwa ujue ni muda gani ambao unapiga simu kualika watu au kuwaelimisha watu kuhusu fursa au huduma ulionayo. Okay? Kitu cha nne unatakiwa ujue muda gani ambao huwa unafanya presentation au kualika watu ili wafanye presentation. Muda gani ambao unapiga simu kualika watu.
Unatakiwa ufanye muda gani unafanya training kufundisha timu yako, kwa sababu kwenye biashara yetu tunajenga teams. Okay? Okay? Umelipata? Hizo ni basics ambazo unatakiwa uzifahamu katika daily method of operation. Lakini vile vile unatakiwa ujue muda gani ni muda wa kujielimisha. Usipoweka timetable yako, ngoja niwashe gari hapa ili niwashe AC. Usipoweka timetable yako ukajua ni muda gani ambao unafanya kujielimisha, utaenda vibaya. Nimekutana na watu wengi sana ambao yupo asubuhi au mchana yuko busy kusoma kitabu au kusikiliza YouTube channel ili aweze kujifunza skill fulani. Hapana. Muda wa kujifunza unatakiwa uwe ni muda wa usiku ambao hufanyi kazi yoyote. Okay? Ndio muda usiku. Ukiamka asubuhi ni muda wa kuongea na wateja, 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 kuongea na wateja. Okay? Ndio kazi ya asubuhi mpaka jioni. Ikifika usiku ndio muda wa kujifunza kuhusu bidhaa au huduma ulionayo, kujifunza kuhusu sijui skills kama kupiga simu, kualika watu, ni muda wa usiku. Na naifundishe timu yako kufanya hivyo. Sasa hii daily method of operation yako inabidi wewe ndio inakuongoza na ndio itakuwa imekuajiri. Na nimekutana na watu wengi sana ambao hawana daily method of operation, hawana DMO, hawajui wanafanya nini kwa muda gani na kwa nini wanafanya. I say ni kazi sana kufanikiwa. Nadhani watu wengi sana wanachukia biashara za mtandao, wanasema hizi biashara ni upatu, hizi biashara sijui nini, lakini hao watu hawana work ethics. Okay? Hawawezi kujiongoza. Hawa watu wamefanya kazi muda mrefu, wamesimamiwa na mabosi muda mrefu, hawana discipline wao wenyewe. Okay, ukimsikia mtu anasema mimi siwezi kujenga timu, maana yake huyo mtu sio kiongozi na hawezi yeye mwenyewe kujiongoza kama yeye binafsi. Katika biashara inabidi uweze kujiinspire wewe mwenyewe, inabidi uweze kujisimamia. Nadhani ni hicho kitu ambacho watu wanakitafuta katika maisha yao. Wanatafuta kuwa huru, wanatafuta kujisimamia, wanatafuta kupanga timetable zao wao wenyewe. Lakini ubaya kwa mjasiriamali ni kwamba hakuna mtu ambaye atakupiga fine kwa kutokufanya. Kama wewe hufanyi, shauri zako ni wewe mwenyewe. Okay? Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa. Biashara nimekufundisha kitu. Watu wengi wanafanya biashara mtandao au network marketing lakini hawaingizi pesa. Mimi nawafundisha watu kufanya biashara mtandao na kuingiza pesa. Kama hujui chochote kuhusu biashara mtandao, kuna link hapo chini ambayo unatakiwa uicheki, ipo hapo kwenye maelezo. Kama video ipo YouTube, maelezo yapo hapo kwenye chini ya maelezo hapo, click hiyo link, sikiliza video nyingine ambayo inaelimisha kuhusu mfumo wa biashara mtandao. Na kama unataka kufanya kazi na mimi, okay, nipigie namba za simu ambazo kama ziko Facebook ni hapo, ambazo zipo kwa juu hapo chini ya maelezo, na kama ni WhatsApp, ni YouTube ziko hapo hapo vile vile. Okay, thank you. Naitwa Harry Mwijage. Ciao.